Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah wal amali bima fihi ridha, fattaqullaha waraqibuhu wamtathilu awamirahu wala ta'suhu wadhkuruhu wala tansawhu washkuruhu wala takfuruhu. Enyi waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Ndugu wa Kiislamu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata maamrisho yake, lakini pia na kuacha makatazo yake. Ndugu wa Kiislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo inasema vijana wetu ndiyo nguvu, vijana wetu ndiyo nguvu zetu. Vipi tumeitumia nguvu kama hii? Vijana wetu ndiyo nguvu zetu. Vipi tumeitumia nguvu kama hii? Ndugu wa Kiislamu, tufahamu ya kuwa hapa katika ulimwengu huu kila jamii inakuwa inategemea nguvu zake. Wapo ambao nguvu zao ni mali zao, na wapo ambao nguvu zao wanategemea sana uchumi wao. Sasa sisi Waislamu au kama jamii ya Kiislamu, miongoni mwa nguvu zetu basi ni vijana wetu. Swali la kujiuliza, vipi tumeitumia nguvu kama hii? Ndugu wa Kiislamu, ni lazima Waislamu tukubali na tuwe na mipango ya mbali. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi akiwa na plani za mbali, na ndiyo maana leo Uislamu umetufikia sisi. Laiti yeye angekuwa na macho ya chini ya kwamba anajiangalia zama zake tu, basi leo Uislamu usingetufika sisi. Kwa hiyo na sisi ni lazima tujenge ajial, tujenge vizazi ambavyo tutakuwa tunalenga maisha marefu ya baadaye. Hata kama itakuwa sisi tumeondoka, lakini wao bado watakuwa wanaleta faida katika ulimwengu huu. Ndugu wa Kiislamu, kama tutahitaji madaktari wazuri katika jamii yetu, basi ni lazima watu wasome, au ni lazima vijana wetu wasomee fani ile. Kama tutahitaji uchumi ulio bora katika jamii yetu, basi ni lazima vijana wetu wasomee uchumi. Kama tutahitaji elimu bora, basi ni lazima vijana wetu waisomee taalimu, waisomee fani ya kusomesha vizuri. Tusitarajie kwamba mambo yetu ya Kiislamu yatakwenda kimiujiza. Hakuna miujiza, ilimalizika kwa mitume alayhimus salatu wassalam. Kama zipo ni karamati, na hizo zinakuja kwa infirad, zinakwenda kwa mtu mmoja mmoja. Usitegemee kwamba ndiyo itakutokea wewe. Leo huwezi ukasema unatarajia kupata mtoto bila ya kuoa. Yaani wewe useme tu kwamba mimi nahitaji mtoto hali ya kuwa huna mke, watu tutakuwa tunakushangaa. Ni lazima utafute mke wako, ulale naye, ujikinge na janga la zinaa. Baada ya hapo ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala ataleta taufiki yake na wewe kupata mtoto. Tunachofeli Waislamu ni kwamba tunategemea kwamba dini hii iende kimiujiza, jambo ambalo haliwezekani. Hata enzi hizo za Mtume, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukua asbabu zote, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akaleta taufiki. Mtume hakwenda katika Ghazwat Badri na dua.
Bali aliandaa jeshi hata kama lilikuwa ni kidogo, hata kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Kuna makundi mangapi madogo ambayo yaliweza kuyashinda makundi makubwa ya makafiri? Ni kweli, lakini baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuchukua asbabu zote, watu walitoa mali zao, watu walitoa nafsi zao, watu walitoa nyakati zao. Ali anasema wakati tunajiandaa katika Ghazwatu Badri na kwenda narudi, na mkuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo katika sijda akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala nusra. Lakini kabla ya yote aliliandaa jeshi lake. Hakukaa tu kumuomba kwamba sisi twende katika vita tunyoshe mikono na makafiri wakatike vichwa vyao. La, watu walijipanga na kujiandaa. Baadaye Mtume ndo akamwambia Allah kwamba ewe Allah, aiswaba kundi dogo hili naenda nalo katika vita, likiuliwa likiangamizwa kundi hili, basi na dawa yangu imemalizika. Lakini anasema maneno haya tayari asbabu zote amezichukua. Kila kitu ambacho kinaweza kumsababisha yeye ashinde katika vita vile, basi tayari ameshakifanya kile kitu. Tunachofeli Waislamu ni kwamba tumejazwa fikra za kimagharibi ya kwamba tusichanganye dini na maisha, na hili jambo haliwezekani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laisa bikhairikum man taraka dunyahu li akhiratihi, si mbora wenu yule ambaye ataiacha dunia yake kwa ajili ya akhira yake, wala man taraka akhiratahu li dunyahu, wala si mbora wenu yule ambaye ataiacha akhira yake kwa ajili ya dini yake. Walakin khairikum man jamaa bainahuma, lakini mbora wenu ni yule ambaye atavikusanya vyote kwa pamoja. Na ndio maana kuna Waislamu hadi leo bado wanazana potofu. Unaweza ukamkuta mtu anaumwa, lakini kakaa ndani anakwambia yeye anasomea maji tu. Shekhe, nenda hospitali, mfuate daktari akuelekeze utaratibu, na akikwambia dawa hizi meza asubuhi mbili, mchana mbili na usiku mbili, unatakiwa umfate, kwa sababu yule ni alim katika fani ile. Lakini wewe ukikaa nyumbani ukasema unasomea maji tu, mwisho unaleta lawama kwamba Qur'ani haiponyi. La, wewe umekosea taratibu. Uislamu unatutaka tuchukue sababu kwanza. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliandaa jeshi lake. Ndugu zangu wa Kiislamu, kila siku nayasema maneno haya kwamba Uislamu unaturuhusu sisi Waislamu kwenda na wakati kwa sharti la kuchunga sheria za Kiislamu. Tusishingizie kila kitu dini tukahisi kwamba Uislamu unatubana, Uislamu unatunyima uhuru wetu. Hakuna kitu kama hichi. Uislamu umetupa uhuru uliokamilika, lakini tuchunge sheria za Kiislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni madkhali ya hutuba yangu. Kama nilivyosema mwanzo kwamba vijana wetu ndiyo nguvu yetu katika jamii yetu ya Kiislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuko katika mwezi wa 10. Hivi karibuni kuna wanafunzi watamaliza form 4. Kwanza tuwape hongera wale wazazi ambao wamewasomesha watoto wao mpaka kufikia marhala hii, kwa sababu hii ni moja katika majukumu yao, na wamshukuru sana Mola wao aliyewawezesha kuwafikisha watoto wao katika marhala hii. Lakini swali la kujiuliza, je, watoto hawa wamewaandaa vipi katika misingi ya dini? Watoto hawa wanatoka katika marhala hii, pengine wanamaliza form 4, wanamaliza form 6, wanataka kwenda marhala nyingine ya university. Je, wamewaandaa vipi kwa misingi ya dini yao? Je, watoto hawa wanaifahamu lugha ya Kiarabu? Wanaifahamu fiqh ya Kiislamu? Wanaifahamu dini yao? Au ndio basi tu wanakwenda? Ndugu zangu wa Kiislamu, nataka niwaambie kitu na tukubaliane kwamba miongoni mwa sehemu ambao watoto wa Kiislamu wanaharibika basi ni university. Na kwa sababu gani? Wanapofika katika sehemu zile wanajihisi kwamba wao tayari wameshapata uhuru, uhuru ambao walikuwa hawaupati wanapoishi na wazazi wao. Kwa hiyo muda ule wakati wao wako mbali na watoto wao, Wako mbali na wazazi wao, wanahisi kwamba ile ni fursa pekee ya kuyafanya yale yote ambayo walikuwa hayawezi kuyafanya wanapokuwa na wazazi wao. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunachotakiwa ni kuandaa watoto wetu wanapokwenda kwa university, basi wawe tayari katika nyoyo zao wanaifahamu vizuri dini yao, wanafahamu dini yao ya Kiislamu kwa dalili, na tuwajaze katika nyoyo zao hofu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya hivyo itakuwa tunaanza kula hasara hapa duniani, lakini mpaka kesho akhera mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima watu hawa waifahamu dini yao, lakini pia wajazwe hofu ya Mola wao. Pointi nyingine, ndugu zangu wa Kiislamu, ni kwamba watoto wetu hawa wanahitaji kusaidiwa wafanye nini? Yaani hili ni swali la kustaajabisha sana. Yaani mtoto katika jamii zetu anamaliza form 4 lakini hajui afanye nini. Waulizeni hao watoto ambao wanatarajia kumalizia. Unapomaliza unatarajia ufanye nini? Nenda kamuulize kijana wote. Kila mmoja atakwambia mimi sijui cha kufanya. Mwingine atakwambia bado nafikiria. Tatizo ni kwa nani? Tatizo linarudi kwetu sisi wazazi. Ni kwa sababu hatuna mipango ya mbali. Kimaumbile, mtoto anapofika miaka miwili mitatu tayari umeshamjua kwamba huyu mtoto anamili upande gani. Anakuwa tayari anaonesha ishara ni fani gani ambayo anaiweza. Wenzetu waliofanikiwa walitumia njia hii. Toka utotoni wanawaangalia watoto wao, huyu anamili upande gani, kwa hiyo kule kule wanampeleka. Na sisi hili jambo linawezekana. Kila mtoto apelekwe katika fani ambayo anayo katika damu yake, kwa sharti baada ya kujazwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuijua kisheria kabisa. Lakini wazazi wa Kiislamu mambo hayo hatuna. Tunakuwa na mipango ya hapa, tena tunashingizia dini ya kesho ni ya Mungu. Sisi tunajua kesho ni ya Mungu kuliko Bwana Mtume. Mtume ndo alokuwa anaijua kwamba kesho ni ya Mungu kuliko sisi, lakini pamoja na hayo alipanga mipango iliyo madhubuti ambayo mpaka sasa inatusaidia. Tujiulize Waislamu, nani aliyefungua Afrika? Nani aliyeleta Uislamu Afrika? Nani aliyefungua Furs? Ni maswahaba. Wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari ameshaondoka katika dunia hii. Lau kwamba Bwana Mtume hakuwa na mipango ya mbali, wangeweza kufanya maswahaba mambo haya? Yeye ndo aliwaandaa kwamba hapo baadaye hata mimi nikiwa tayari nimeshaondoka, wao bado wataweza kuendeleza gurudumu hili. Tunapofeli Waislamu ni kwamba tunaangalia hapa, hatuna mipango ya mbali. Ni lazima tuangalie hapa, tuangalie na baadaye. Sisi tukiondoka, watoto wetu wataishi katika maisha gani? Ni lazima tuangalie maslahi yao ya duniani na ya akhera. Ndugu zangu wa Kiislamu, Uislamu haujatunyima uhuru. Ni lazima watu tutafute maslahi ya kidunia na ya kiakhera. Hutokuwa mbora we kwamba wewe ukasema mimi naswali tu, nakaa msikitini, sitafuti pesa, sitafuti lolote. Hii itakuwa haiwezekani. Ni lazima Waislamu tujichanganye katika hali zote. Kwa hiyo mtoto wa Kiislamu pengine anamaliza form 4, anamaliza form 6, hajui afanye nini. Waulizeni, watawaambia mimi sijui nifanye nini, bado nafikiria. Sasa huu ni msiba ndugu zangu wa Kiislamu. Asili yake iwe mipango tayari imeshapangiliwa tangu zamani, lakini kwa sababu tumelala, tumeghaflika, ndio haya yanayotukumba. Lakini wenzetu kwa sababu wana plani tokea mwanzo, ndio wao wanafanikiwa. Tajiuliza, sisi tunaswali, tunafunga, tunamwogopa Allah, lakini makafiri ambao wao wanamwasi Allah, kwa nini wanaendelea? Kwa sababu wao walipanga mipango ya kuendelea. Hakuna daktari jini au malaika, ni lazima vijana hawa hawa ndio waandaliwe, na hawa ndio watakuja kuifaa jamii ya Kiislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, pointi nyingine ni kwamba vijana hawa ambao watatoka katika marhala hii na kuelekea katika marhala nyingine, hawa pia wanahitaji msaada wa kifedha pia. Kuna Waislamu au kuna watoto wa Kiislamu wanashindwa kusoma kwa sababu ya pesa.
Hali ya kuwa katika Uislamu tunao matajiri wakubwa wakubwa. Tunafeli wapi? Ni kwamba hatuangalii maslahi. Yaani Waislamu wa leo wao waambie kujenga msikiti, yani sehemu ina misikiti 20, basi yeye yuko tayari kwenda kuongeza msikiti wa 21. Yake misikiti ipo mingi. Aambiwe chukua hawa watoto watatu, watolee pesa, nenda kawasomeshe. Huyu msomeshe sheria, huyu akasome pengine udaktari, huyu nenda akamsomeshe pengine upilot, atakuja kuifaa jamii ya Kiislamu. La haula wala quwwata. Hakuna tajiri wa zamani leo anaelewa jambo hili. Yeye atakwenda sehemu kuna misikiti 20, yuko tayari kuongeza msikiti wa 21. Mwingine atakuja pana misikiti 21, ataongeza 22. Ya, au watu wa kuswali wako wapi? Mkitaka kujua hilo, piteni katika misikiti swala ya alfajiri. Mtu kama ana nia ya kuswali anaswali popote. Ni lazima Waislamu tubadilike. Kwa nini kila siku tubaki nyuma? Au wengine wako tayari kuleta misafu misikitini. Misafu imejaa vumbi, haina wasomaji. Ndio matajiri wetu wa zama za leo. Sasa kwa nini tusibadilike? Wasomeshe watoto ambao watakuja kuleta faida. Akisomea sheria, akisomea huyu daktari, faida tayari zinarudi kwa Waislamu wote. Ni lazima tubadilike. Na ndio maana hadi leo tunakuwa nyuma kila kitu. Ukisikia profesa wa uchumi ukitajua jina lake John Paulo, yani wote wa Kristo, utafikiri kwamba sisi Waislamu hatuna akili, hatuwezi kusoma. Ni kwamba hatuna mipango. Kila kitu tunashingizia dini, tunashingizia dini. Hakuna. Waislamu waliotangulia, wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao waliendelea kila upande, na ndio maana waliweza kusimamisha daula ya Kiislamu. Lakini kwa hali hii ambayo sisi tunaishi nayo, haiwezi kabisa kusimamisha daula ya Kiislamu isipokuwa tutakapobadilika. Ndugu zangu wa Kiislamu, pointi nyingine pia, watoto hawa wanataka wasaidiwe kimaisha, namna ya kuishi, kwa sababu unaweza ukasoma lakini bado ikawa maisha yako ni magumu. Mtoto anaweza akasoma lakini bado ikawa hali yake ni ngumu. Mnawaona wako wingi, mtu ana degree, ana mavyeti tele kayaweka ndani mwake, lakini anakula unga, anakuja anakufuata, oya brother, nipe 1000 nikale. Watu wana degree. Sasa hawa kielimu tayari wameshapita, lakini wanataka kusaidiwa kimaisha. Vipi waishi? Waislamu tunaangalia haya, Waislamu tunayafikiria haya. Katika jamii zetu hamna watu kama hawa ambao wana elimu lakini maisha yao ni magumu. Hatufikirii hayo. Tunachofikiria ni kuja msikitini kuswali na kuondoka. Sasa lazima tubadilike. Kwa hali hii hatuwezi kupiga hatua Waislamu. Ni lazima tubadilike. Bila ya hivyo hatuwezi kwenda popote, bali kila siku tunatakiwa tutakuwa sisi ni wenye kulaumu, mara analaumiwa shehe, mara analaumiwa huyu, wakati sisi wenyewe tunafeli kwenye misingi. Ni lazima watoto waandaliwe maisha yao ya baadaye wangali wakiwa wadogo. Sio mtoto anamaliza form 4, anamaliza form 6, hajui afanye nini. Mwisho wa siku hawa ndio wanaingia katika mitaa, wanakuwa vuta bangi, wanakuwa vibaka, wanakuwa waulaunga. Kwa sababu gani? Maandalizi hatukuyafanya mapema. Ndugu zangu wa Kiislamu, pointi nyingine tufahamu ya kuwa kijana yote ambaye anamaliza marhala ya form 4 ama form 6 anakuwa tayari ameshabadilika pia kutoka marhala moja kwenda marhala nyingine. Kama ni mwanamme au kama alikuwa ni mtoto wa kiume, basi akifikia hatua hii tayari ameshakuwa na mwanamme. Kama alikuwa ni mtoto wa kike, akifikia marhala hii tayari ameshakuwa mwanamke kamili. Hili nadhani mtakuwa mnalielewa vizuri. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakuna sehemu ambayo watoto wanaharibika ama wanaharibiwa kama katika sehemu za university. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba wanapokwenda maeneo yale wanajihisi kwamba tayari wao wana uhuru uliokamilika. Kwa hiyo kule anaweza kufanya lolote, na wala wewe mzazi usijue kinachoendelea. Sasa Waislamu, Nini tufanye katika hili? Kwa nini Waislamu tusiweze kuwaozesha watoto wetu? Kama ni mwanamume akaoa baadaye akaendelea na masomo yake, au kama ni mwanamke akaolewa baadaye wakaendelea na masomo yao. Nikisema hivi nyote mtafikiria kwamba nataka kuwarejesha watu nyuma. Jambo haliwezekani, ndio kinachopita katika akili zenu. Lakini tujiulize, vipi mwanafunzi aliweza kusoma hali ya kuwa anazini, aje ashindwe kusoma hali ya kuwa ameoa? Mwanafunzi ameweza kusoma hali ya kuwa ana girlfriend, aje ashindwe kusoma kwa sababu ana mke? Lakini kwa sababu fikra za kimagharibi zimetujaa, haiwezekani sijui kuchanganya masomo na ndoa. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kule kule, lakini uchafu unafanyika, mimba za haramu zimejaa majumbani, watoto wanabomolewa, wanakwenda kwenye ndoa zao, hamna kitu kwa sababu ya university. University gani? Kwa hali hii bora watoto mara 1000 asisome, au tubadilike. Najua lugha yangu hamuielewi kabisa kwa sasa, lakini Waislamu, huu ndio ukweli. Ni lazima tubadilike, tusiwe tunaishi katika fikra za kimagharibi kila siku. Jamii zimechafuka. Mtoto anaweza akaondoka nyumbani kwao ana maadili yake kabisa, mwache ende mwaka mmoja tu university, akirudi awe wa kike au wa kiume, basi tayari tabia zake zimebadilika. Kwa hiyo kwanza ni lazima watoto wajazwe elimu ya dini yao, lakini pia wajazwe hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo misingi. Bila hivyo Waislamu siku zote sisi tutakuwa ni watu wa lawama. Siku zote tutasema hawa makafiri ndo wametutawala. Lazima tutawaliwe kwa sababu hatuna mipango. Kila mtu anaangalia mipango yake hapa. Akishapata chakula chake, chakula basi cha siku moja, siku mbili, mwezi kimemtosha. Hawazi maendeleo ya Kiislamu wala haangalii maendeleo ya Waislamu wenzake. Ndugu zangu wa Kiislamu, mimi mara nyingi napenda kuongelea vitu ambavyo vipo, sipendi kuongelea khayali, vitu vya kufikiria. Ni kitu ambacho kila mmoja anakiona katika jamii yake. Na unaweza ukasema kwamba sasa ustadhi ashakuwa mtu wa dunia. Wako wenye fikra hizo. Sio mtu wa dunia. Ni lazima tuchanganye vyote kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila ya hivyo ndo kila siku tunalalamika, kila siku sisi tunakuwa wanyonge kwa sababu hatuna plani. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama hamjui, katika hizi universities kuna magrupu ya wanaume ama wavulana wa Kikristo wameanzisha magrupu wanajiita Fatuma Brothers. Wanajiita Fatuma Brothers. Unajua lengo lao ni nini? Kwamba wao kazi yao ni kuharibu watoto wa kike wote walioko katika vyuo vyao wa Kiislamu. Kwa hiyo wao wanapanga sasa, yule pale mtoto wa kike wa Kiislamu wanamfuata. Lengo lao ni kumharibu, wameanzisha hadi magrupu. Kwa hali hii tutatoka sisi? Mwalimu mkuu unakuta wa chuo ni Mkristo. Nilizungumza katika hutuba zilizopita, katika hivi visiwa vyetu kuna university hata moja ya Kiislamu ambayo inafuata maadili ya Kiislamu? Jawabu hakuna. Tatizo nini? Waislamu ni mafukara, ni mafukara, lakini ni mafukara wa fikra, sio wa mali. Matajiri wa Kiislamu wapo na wanaonekana, kazi yao wao kudhamini mipira, kudhamini mamisi na babalaa mengine. Sasa kwa hali hii Waislamu hatuwezi kutoka, ni lazima tubadilike. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuokoe na janga hili. Nafani Allahu wa iyyakum bihadi kitabi aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ndugu zangu wa Kiislamu, nakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, kama nilivyotangulia kusema katika hutuba yangu ya kwanza, Ni lazima tufahamu kwamba Uislamu haukutunyima uhuru wa sisi kuendeleza maisha yetu ya kidunia, bali hata hiyo dini haiwezi kukamilika bila ya kutengeneza maisha ya dunia. Nyiangalieni mtu aliyemfukara na mtu aliye tajiri. Kama yule tajiri atakuwa na imani, basi yeye atakuwa anawasaa zaidi kumwabudu Mola wake kuliko yule fukara ambaye yeye ndo hadi akahangaike ndo apate chakula chake chakula. Lakini tajiri ambaye ana imani, ana hofu ya Allah, yeye kwake imekuwa rahisi kama ataamua kumwabudu Allah. Na siku zote unyonge, ufukara si bora. Sayyiduna Umar, khalifa wa pili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja anasema, lau ungekuwa ufukara ni mtu, lau huu ufukara ungekuwa ni mtu ambaye anaonekana, basi laqata'tu ra'sa, mimi ningekikata kichwa chake. Kwa kumaanisha ni kitu gani, ni jinsi gani kwamba hichi kitu kinachukiza, si kitu bora. Lakini kwa nini Waislamu kila siku tunakubali kuwa wanyonge? Ni kwa sababu hatuna plani, hatuna future. Sisi tunaangalia hapa, mtoto anamaliza form 4, form 6, hajui afanye nini. Unamuuliza anakwambia mimi bado sijajua, au ndo nafikiria. Ni lazima tubadilike. Ni lazima watoto waandaliwe maisha, waangaliwe wapi wanaelekea na waelekezwe kule kule, baada ya kujazwa hofu na Allah na dini yao ya Kiislamu kwa sheria. Bila hivyo tutakuwa siku zote ni wenye kulalamika, wala yanfauna nadam, na wala majuto hayatutupa manufaa ya aina yote. Ni lazima tubadilike Waislamu. Tumetawaliwa na makafiri sawa, lakini na sisi wenyewe tumejinyonga, hatuna fikra. Wa magharibi wao inakuwa rahisi tu kama kusukuma mlevi kwenye shimo, lakini tukibadilika, vijana wetu kama tulivyotangulia kusema, ndiyo nguvu yetu. Kama sisi tumeshafeli, nafasi yetu ya pili ni watoto wetu. Kwa hiyo watoto hawa tuwaandae, si lazima kwamba wote wawe mashehe. Tunahitaji madaktari, tunahitaji wanasheria walio Waislamu, lakini hatuna sie fikra hizi. Ndugu zangu wa Kiislamu, tubadilike na tuishi kwa malengo, lakini pia na watoto wetu tuwaandalie maisha mazuri ya baadaye. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala azitoharishe nyoyo zetu ziepukane na ria. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala azitoharishe amali zetu ziepukane na unafiki. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.